Mikoko inamea sehemu tatu, kuna ile sehemu ya ufuoni, sehemu ya katikati na sehemu ya baharini. Hii sehemu ambayo tuko ndio sehemu ile ya kwanza kabisa ambayo tunaita land margin, na ndio sehemu ambayo mikoko inaomea. Sehemu hii lazima iwe na kuweza kustahimili chumvi nyingi, kwa sababu sehemu hii inapokea maji ya bahari mara mbili kwa mwezi, wakati wa full moon na new moon. Na huu mkoko ambao tunaona hapa ndio tunauita mchu, pia unaitwa Avicennia marina. Ndio hii mizizi midogo midogo unaiona hii sasa ndio inayotumia mikoko hii kuvutia pumzi, tunaita breathing roots ama pneumatophores. Na kwa sababu hii sehemu ni chepechepe, huu mti hawezi kuvuta hewa, hivyo unatumia mizizi hii kuvuta hewa. Mkoko huu umedumu kwa zaidi ya miaka 100 na bado tunao. Kuna ndege ambao wanatumia mikoko kujenga viota. Mchu huwa una mashimo, mashimo haya ndio ambayo yanatumika haswa kwa malazi ya ndege, na pia unapokata hapa, kwa sababu katikati kuna shimo, unaweza kutumia hii kutengezea dau ama kutengezea ngoma ya kupigia. Mshinzi, na pia mkoko huu unaitwa black mangrove kwa jina la Kiingereza, na lile jina la kisayansi unaitwa Bruguiera gymnorrhiza. Mizizi yake ina tofauti kidogo kama magoti. Sana sana mkoko huu ndio mkoko ambao ilikuwa inatumika kutengezea majahazi, sababu ni mikoko migumu na hata mchwa wenyewe hawezi kuingia. Unapata maji ya bahari mara mbili kwa siku. Ule mkoko tuliona mara ya kwanza unapata maji mara mbili kwa mwezi. Hapa maji kila yakiingia lazima huu mkoko upate. Red mangrove, na zaidi ya hiyo kwa jina la kisayansi tunauita Rhizophora mucronata. Uko na mizizi imetoka nje ya ardhi. Unapoukata huwa hauchipuki tena, unakufa kabisa. Ndio shida ya mkoko huu. Kisha ukata tu basi ndio maisha yake umeumaliza. Na vile vile mkoko huu huwa mbegu zake zina germinate bado zikiwa ziko kwenye huo mkoko wenyewe. Kwa hivyo kabla uanguke ile mbegu huwa tayari ishakuwa tayari kumea. Huu tunauita mkandaa. Mizizi yake pia uko na knee like roots kama vile mshinzi. Ukiangalia mbegu zake ni nyembamba tofauti na zile mbegu nyingine, na ukiziangalia hizi mbegu chini zina ncha. Kwa hivyo wakati mwingi inapotoka kwenye mti ukianguka, huwa kuna uwezekano wa kumea yenyewe hata bila kupandwa na mtu. Aina hii ya mikoko huwa inatumika sana pia kutengezea rangi kama vile ya kupaka kwenye mbao, tunaita mahogany. Inatokana na huu mkoko huu ambao tunauita mkandaa au yellow mangrove, na kwa jina la kiscientific tunauita Ceriops tagal. Pia mkoko huu unatumika sana pia kwa kujengea kwa sababu ni madhubuti na hauuliwi na mchwa. Aina hii ya mkoko tunaita mkandaa dume. Ni famili moja na ule mti tunauita mhina, ule ambao unatengezewa hina. Pia inaitwa Pemphis acidula. Na huu mkoko huu unamea haswa sehemu hii ya kwanza iliyo ina chumvi nyingi. Aina hii ya mikoko naona imeanza kupotea kabisa, mingi imeanza kufa sababu inaathirika sana na upande wa hii hali ya kiangazi. Ni wakati maji yanaingia saa hizi kutoka sehemu ya pili yanaingia sehemu ya kwanza. Sababu sehemu hii ndio sehemu iliyo inapata maji mara mbili kwa mwezi, wakati wa mwezi kuandama na mwezi ukiwa tunasema full moon. Na maji sasa yameshaanza kusonga polepole, hivyo baadaye kabisa hii sehemu yote itafunikwa na maji, itakuwa ni bahari yote. Mkoko huu yale maua yake kama unavyoona hapa kwenye picha ndio ambayo yanatumiwa kutengezea asali ya baharini, tunaita Mida Creek Mangrove Honey. Ni mojawapo kati ya zile asali bora duniani, asali ambayo inasaidia sana watu wenye shida ya ugonjwa wa kifua, inapunguza makali ya pumu. Pia asali hii imesaidia hasa wale ambao wana shida ya kutaka kuacha uraibu kama kuvuta sigara. Mlilana.
Pia unaitwa Sonneratia alba. Lazima kila wakati uko ndani ya maji. Mizizi yake huwa ni minono minono kidogo. Ina uwezo pia kustahimili chumvi nyingi. Huu hapa ndio tunauita mkomafi. Endangered species inapotea sababu inatumika sana kwa tiba hii kama vile ya tumbo, na huwa una mbegu zake ziko kama vile machungwa makubwa, na huwa ziko zikishaiva ziko rangi ya manjano. Family moja na mwarobaini. Kuna mikoko zaidi ya aina 100. Lakini mikoko ambayo ndio ni inapatikana kwa urahisi na kwa uzuri zaidi upande wa Afrika Mashariki kote ni 9 peke yake ndio inapatikana, na Mida Creek iko aina 8.